Wao wanakuwa wanapanda bei kama mahindi. Unajua mahindi na najua hayaliki. Lakini mahindi na mvua unaonaje?
Yanalika sana.
Sasa nadhani ushanielewa.
Ona sasa, wewe mwanamke unalazimishwa wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua.
Usichokijua
Utakijua.
Wasalamu, kwa mashehe.
Heri. Shehe, unafikiri ni kwa nini wanawake kipindi hiki cha mvua wanakuwa kama wakomoa wanaume?
Wanakomoa?
Kama wanawakomoa wanaume. Kwa mfano mtu ni mpenzi wako, alikuwa anakuja kwako hata kwa shilingi 5,000, lakini sasa hivi ukimuita hata kuwekea gharama nyingi, mara akuringie. Kwa nini ni tofauti na kipindi cha jua?
Ah. Hali ya hewa imebadilika. Eh. Wao wanakuwa wanapanda bei kama mahindi. Unajua mahindi na najua hayaliki. Lakini mahindi na mvua unaonaje?
Yanalika sana.
Sasa nadhani ushanielewa.
Bwana, niko Vingunguti, huku ni pwani jamani. Umemsikia alichokuzungumzia, lakini anakwambia mahindi kipindi cha jua hayaliki, lakini kwenye mvua unaonaje? Maneno ya pwani hayo, huwezi kuelewa mtoto mdogo.
Sana. Kama kahawa. Kahawa na mvua inalika sana. Kwa mademu wale wanapanda bei na wao. Kwa hiyo usiwalaumu sana. Haki yao.
Wape neno moja sasa wanawake baada ya mvua kuisha. Yaani wape neno ambalo linaendelea kwamba mvua zitaisha jamani, kutakuja jua.
Mvua zitaisha jamani, itakuja jua. Sasa mtupunguzie bei kidogo.
Tatua.
Tatuua. Hali mbaya.
Asante shehe wangu.
Asante sana.
Kama ulivyosema shehe hapo ndio hivyo hivyo. Kipindi hichi joto. Kwa hiyo analinga sana.
Unafikiri ishakukuta wewe?
Ameja hivi kunikukuta. So mimi sina mke. Kwa hiyo mimi sitoki toki, kwa hiyo naona kawaida tu na mke wangu nyumbani.
Basi heri baba.
Haya.
Bana, hilo swali bana kama gumu kwangu. Kwangu mbona gumu sana mjomba?
Wewe umeoa?
Mimi sijaoa.
Hivi kwa hiyo kipindi cha mvua unahisi ni sawa na kipindi cha jua kwa mwanamke, hata unavyomtokea, hata unavyomtongoza?
Mimi nafikiri wanahofia kwa sababu wanahofia kuone ujauzito tu.
Ujauzito.
Ndio wanachofia. Kwa sababu kama unavyojua, unajua wanaume kipindi kama hichi cha baridi baridi na mvua mvua kunyesha, sisi ni hatari hatari.
Hatari hatari. Ndugu yangu, jana supu ulikunywa?
Jana mimi sijanywa.
Jamani, na kuvaa kote huku t-shirt supu hajanywa.
Supu tayari chakunywa jana.
Ukunywa?
Wewe kumbe unachelewa. Sisi tushakunywa michapati kibao na miandazi yote.
Ulikunywa supu na chapati ngapi? Supu na chapati ngapi ulikunywa jana?
Supu na chapati 5.
Alikunywa supu na chapati 5. Sawa bwana. Waacheni watambe, lakini nafikiri time ya kuvaa hizi jenzi umeisha au unasemaje?
Bado hujaisha. Mpaka ichakae.
Shida wanawake wanakuwa na shida sana ya maisha. Wanakuwa na hali ngumu. Wanakuwa na hali ngumu ya maisha.
Sasa kwa nini kipindi cha jua wanakuwa unamuita tu unaweza kumpa 5,000 akafika, lakini kipindi cha mvua anakutajia manauli mara 10,000, mara 20,000 na sisi tunatoa. Kwa nini? Yaani kwa nini
Sisi wanaume ni wadhaifu dhidi ya wanawake? Ni wadhaifu. Sasa wanawake wanapotuita lazima tuwasikilize. Shida zao lazima tutatue sisi. Ndio.
Ndo manake.
Wanatuuzia.
Sababu swala jua wewe utapigwa na baridi lazima mtafute. Au utakubali shehe ulale peke yako na baridi ikupige?
Sio kweli.
Ndio wanapotumia chance hiyo wao kutubana mbavu.
Sasa hatuna pa kutokea.
Hauna pa kutokea hapo.
Wape neno moja mabinti hawa.
Waache tabia hizo.
Sisi ndio waoaji.
Sisi ndio waoaji, watatuumiza.
Shehe anasema waache watatuua. Sisi ndio waoaji, watafutaji. Mkizichukua zote kipindi cha mvua, mtaua mitaji.
Sasa wanataka zaidi hapo. 20. 20 kuna nini mama umo? Sasa silo unayo. Mtu anataka mzigo wa kutosha. Ukifika tu nakwambia kwanza niweke changu mezani.
Kazi njema.
Na wewe pia.
Kipindi hichi si ndo wana soko. Wana soko kwa sababu kipindi cha joto mwenyewe si unajua mazingira yetu yale. Kidogo inakuwa. Lakini kwa kipindi hichi kina soko. Yaani mwanamke ulimuona mbaya sasa hivi unamuona mzuri. Ushaona? Yaani hata Hata kama wewe ndio ulikuwa akikupigia simu akupokea kwenyewe kwa mbinde, lakini inakuwa mzee utamwona kijana, unaona? Demu wako mwenyewe unaona anakulingia, ukimpigia simu masharti yanakuwa mengi. Kwa sasa anajua tayari sasa bwana tayari kishafanyaje? Kishakamatika kwa kipindi hichi.
Huoni kama kwa namna hiyo wanajiuza kinyemela?
Kujiuza kupo pale pale, kipindi cha jua, cha mvua au biashara yao ipo pale pale. Na
Kwa hiyo mwanamke anaweza kujiuza pasina kwenda hata kwenye danguro.
sasa hivi ndio waliojaa kuliko kwenye dangulo.
We.
Yaani sasa hivi ndio wapo wengi au mtaani kuliko kwenye dangulo unaosema
Watu wanatembea na madanguro yao.
wewe. Uoni? Au ile wewe ulijui wewe? Mimi sina demu, mimi nina mke.
Ah, kaka.
Mimi nina mke.
Kwa hiyo hujawahi kuchepuka?
Mimi nina mke nakwambia. Yaani ukiona hadi mtu anaingia kwenye jimu kupiga chuma tayari kishapangilia muda wake. Kuna mtu aliyosotaka kazi.
Hamna.
Kila mtu anataka kazi. Mimi naingia saa 8 nishindwe kuamka saa 2 saa 3 kwenda gym, saa 5 nikatoka, nikakaa saa 6 saa 7 nikajipanga saa 8 nikaondoka. Wewe uniambie eti kwa sababu ya nani? Sio kweli.
Ila mnapenda kulelewa.
Hamna kitu kama hicho. Hao wenyewe ndio wanapenda kuwalea watu design hiyo, kuwakamata, kuwadhibiti.
Sema nasikia mkishafanya mazoezi kama wewe naambiwa tu unatokaga huko barabarani unakaa unaangalia wanawake unajiuza.
Wanawake no?
Wanaopita unatoka na singleni kama hivi unajiuza nini?
Sasa wanawake sasa vichochoroni wanapita.
Wewe kwa nini eti watu wanalalamika wanasema kwa nini ukifanya mazoezi unakuja kukaa huku?
Mimi huku ni maskani. Si ndo kama hivi nimekaa hapa.
Na singlendi.
Sasa kama hapa kichochoroni hapa uniambie ipi naangalia wanawake uchochoro huu.
Na singlendi tu.
Joto kipindi wewe uone nani jua la mvua ile. Ile jua la mvua.
Sasa hivi kuna mvua.
Sawa ndio jua la mvua lina mvuke.
Bwana anaitwa Haya. Niliwaambia leo niko mtaani kwangu. Anaitwa Haya. Nilikuwa nafikiri kwamba leo nitoke huko sijakutana naye, sio vizuri. Anakofanya mazoezi ndiko anakofanya mazoezi pia. Nafikiri ni kijana ambaye pia anasupport vipaji. Gym kwake wanafanya mazoezi watu wa ngumi, wanafanya mazoezi watu wa mpira, wanafanya mazoezi mapresenter kama sisi wasanii, yani anasupport. Obviously hupigi bure, lakini namna anavyokutreat, anakufundisha mazoezi, anakuelekeza, siku hauna, anakuvumilia utatoa kesho. Kwa hiyo ni kijana ambaye nafikiri serikali, wadau, vijana kama hawa ni wa kuwezeshwa. Majimu wao kama hao kuwapanua, kuwafanya yawe makubwa, kwa sababu msione watu wako somewhere wanafanya vitu vizuri, kuna watu nyuma wanasupport. Yani mpaka mtu anakuwa mtu kweli anasapotiwa. Mimi nafikiri Bosi Niko, mkurugenzi mtendaji wa QTV Tanzania, unapenda michezo, unapenda vijana, kijana huyo hapa unaweza kumsupport kwa namna moja au nyingine, kamtafutia hata mashine moja hivi au kwa namna moja utakuwa umemsupport sana sana. Nafikiri namba zake za simu ukimtaka kwa kukufundisha mazoezi, unataka kutrain uwe vizuri, unaweza ukapiga simu QTV Tanzania. Hapo chini kuna namba zinapita hapo, ukapiga simu ukasema natafuta mwalimu wa mazoezi, then tutakudirect moja kwa moja kwake. Ni kijana ambaye ana weledi mzuri, vingine tunazungumza utani na nini na nini, lakini ni kijana ambaye ana moyo wa kutaka vijana wenzake wafike mbali. Kama ninavyosema kila siku, mama yuko kazini na vijana wake yuko kazini, hakuna kulalamika, kijana yuko kazini.
Ya, ni kitu kizuri, bado tuna furaha mpaka leo.
Nataka mvae kwa muda gani?
Yaani mpaka zichakae. Yeah.
Hazifuliwi hizi nguo.
Zinafuliwa, tunazo nyingi, tuna hizi ya Brazil kama nyumbani.
Nyie mnafua usiku, mnavaa mchana.
Hapana, tuna jezi kama 8. Zote za mwaka jana na juzi, naona ile ya Brazil kama ile tu.
Jamani, ifike hatua wafue jenzi au mnasemaje?
Hapana, tunafua. Wewe si umeona jezi, umeona imesimama, uangalia kuna doa hapa. Si umeona ilivyonyoka. Ya, wanasema mvua huleta mkausho wa binadamu. Yaani anakuwa na tuseme kama yani ninaweza kwa maelezo yangu sio aisitosheleze. Yaani wanasema inaleta kusinyaa kwa mwili. Yaani mwili unakuwa upo fit vizuri zaidi. Ndipo kama unakuwa maji ya mvua. Kwa maelezo lakini ya watu.
Ni mwanamke gani ambaye ushai kuwa naye na mmeachana, lakini unajilaumu unasema da, kama ningepata nafasi nyingine yule mwanamke nisingemwacha?
Mama Leila. Mama watoto wangu.
Kwa nini?
Ya, naona makosa tulifanya akatokea hivi. Naona kabisa mimi na makosa na yeye na makosa, lakini ilikuwa tumeachana. Lakini kwa kuangalia kabisa ni yeye ambaye naona huyu at least kuna kitu hakijafanya.
Unafikiri huku play part yako kama mwanamume
Niliplay part, lakini unajua kuna kitu kinaitwa ujana, naye una shida yake. At least ukishaanza kukua unaona kuna mabadiliko, kumbe nimefanya hivi, ningefanya hivi au ningefanya hivi, ningefanya hivi hivi. Ya, unajua ujana na sometimes unasumbua.
unamkumbuka?
Sio namkumbuka na wasiliana naye mpaka leo, lakini bado hatujakaa sawa. Lakini katika watu ambao swali uniuliza ni yeye, mke wangu Mama Leila.
Kwa hiyo hujaoa tena baada ya kutofautiana.
Ndio maana sijaoa mpaka leo hii. Bado sijaoa.
Unafikiri ana nafasi nyingine kwenye maisha yako kama anarudi leo mkaanza upya? Kwa mfano anarudi anakuambia mume wangu naomba tuanze upya, unampokea?
Yeah. Tupo kwenye process hiyo. Nafikiri ndani ya miezi mitatu minne hivi itakuwa fresh. Kupishana Kiswahili ndio ile hivyo yani, na kwenye kazi zangu, afu kazi zangu walikuwa hajazielewa. Kwa mara nyingi mimi ni fundi kusafiri kufanya nini hivyo.
Jana ulipata supu?
Sijaenda. Mvua ilikuwa kali sana. Jana kidogo usiku ilikuwa mbaya. Wangefanya kama leo hivi jua lilivyotoka, watu wangekuwa wengi zaidi ya ile jana.
Okay.
Yeah.
Wape neno moja wana QTV.
Sija kusoma, rudia swali lako.
Wape neno moja wana QTV Tanzania.
Wanafanya kazi vizuri, is the best quality.
Yeah.
Mpo vizuri.
Basi poa.
Safi.
Bwana, huyu ni mwana Yanga kindake ndake. Yuko Vingunguti hapa. Amezungumza vitu vingi sana lakini mwisho wa siku hataki kuvua jenzi kwa sababu anasema bado, na kwa nilivyomuona hii inarudiwa hii, lakini yeye kajitetea akasema zipo nyingi, lakini
Na kesho nina nyingine ile. Na navaa nyingine. Yaani wiki kila wiki Jumatatu nyingine nina jezi 8. Kwa hiyo Jumatatu nyingine mpaka Jumamosi nabaki moja Jumatatu. Yeah.
usichokijua utakijua ndani ya QTV Tanzania. Tuko mtaani. Hii ni Vingunguti.
Si kwa sababu ya baridi.
Baridi. Mnatukomoa. Mnakomoa tu wapi?
Sijajua mi na mume wangu sifanyi mambo hayo.
Sawa, ufanye mambo hayo. Lakini kipindi hicho sasa wewe hujaolewa. Huyu mume wako labda ni alikuwa mpenzi wako. Wewe ulikuwa husumbui hata kwenda kwake, labda bibi leo njoo bwana ufue, ulikuwa husumbui?
Sijawahi kufanya.
Unafikiri kwa nini wanawake wengi sasa hivi wanafanya hivyo?
Sijui ni hali ya hewa tulionayo, hata sielewi. Mimi mwenyewe nashangaa kwa nini wanawake sasa hivi wamecharuka sana.
Wanatutesa jamani.
Sijui.
Washauri, wape neno moja tu.
Mimi nawashauri tu wanawake wajiongeze tu, wafanye biashara, watafute kazi. Hata mtu akipanga karanga hapo barabarani zinauzika, anafanya biashara, anahitaji mahitaji yake, anatoa humo humo kwenye karanga. Kama kutunza familia anatunza vizuri tu.
Asante mama.
Nashukuru.
Wanawake wanasumbua sana.
Ndio msimu wao tena, unafikiri si mambo ya kutafuta fedha haya tena. Msimu wa mvua nao ndo msimu wao.
Wanajiuza.
Baridi ilishe, bila hivyo nawe mwanaume utafanyaje sasa? Lazima ukajihifadhi.
Unafikiri ni haki wanachokifanya?
Sio haki, lakini ndo wajibu kwao wao. Wao wajibu ndo kipato chao kwa mji huu lakini.
Wape neno moja sasa wadada hawa. La ushauri, la ushauri.
Sasa nitawapa neno gani? Yaani ushauri hapo huwezi kuwashauri kwa sababu wao wako wanatafuta, wamekuja mjini kutafuta. Hakuna huko, hakuna mashamba. Kila mtu anatafuta anavyojua. Kwa hiyo kila mtu akili yake kichwani. Kwa hiyo ushauri ndio hivyo, waume hawana. Sasa utafanyaje? Utawashauri wanaenda wapi? Ukiwashauri wao labda waolewe. Sasa wanaolewa na nani ikiwa wewe mwenyewe hujaoa?
Wewe umeoa?
Tayari mimi na wawili, yani na wastili.
Hongera.
Asi ndo anapopatia chansi ya kukupiga yeye hela. Na maana kipindi cha kawaida anafanya nini? Anashindwa kuja kwa wakati kwa sababu anajua nikienda kwa wakati hela yenyewe ninayopata ni ndogo. Ila wakati wa mvua anajua sasa wewe utakuwa na shida naye lazima. Ina maana na yeye sasa ndo anapotumia udhaifu wako pale pale kwa wakati huo wa kukubomoa sasa.
Unafikiri ni vizuri wanachokifanya?
Sio vizuri, sio vizuri, lakini ndo hivyo kwamba wao wanachukulia zama ndo hiyo, lakini sio vizuri. Kiuhalisia ipo hivyo.
Sasa serikali inapiga vita sana biashara ya kujiuza na madanguro yamefungwa. Lakini binti namfuata kwa namna ya upendo ananitoza hela. Hudhani kwamba huu ni uuzaji wa kinyemela? Yani wametoka kwenye madanguro lakini wanajiuza kinyemela, kwa sababu kama unanitoza mimi bei ya juu, hata kama ni bei ya chini, kujiuza kinyemela huko kaka.
Ni kujiuza kinyemela. Alafu ukizungumzia swala hilo, yani serikali mimi naweza nikasema kwamba amekosea kwa sababu kila mmoja ana utafutaji wake, na wanawake wote sio kwamba wote wameolewa wanaume zao. Unaona, na kuna wengine wana watoto wamezalishwa waume wamewakimbia, wanajitafutia kupitia ile kumuendeleza nani mtoto wake. Sasa leo hii wanachokifanya wao wamekosea kwa upande mmoja wala mwingine.
Sasa kwa nchi hii biashara ya kujiuza ni haramu, ni kama bangi, madawa ya kulevya. Yani kujiuza ni biashara haramu, ina maana hairuhusiwi. Ina maana ukijiuza tu umeenda kinyume na sheria, ndio maana yanafungwa. Yani sio njia Sahihi ya kutafuta hela. Kama unataka kufanya kazi, uza mchicha, uza mnavu, uza nyama, watu wanachukua nyama hapa machinjioni, uza supu hivyo. Kwa hiyo swala la kujiuza lenyewe kwenye nchi yetu halipo. Yapo manchi ambayo wamerasimisha watu wanalipa kodi, lakini hapa hapo hakuna. Kama tunataka hivyo, whether tutoe maoni yetu au tuishauri serikali yetu kwamba iruhusiwe sasa kutengenezwe mahali watu wafanye biashara hiyo, ila kwa sasa hivi ni kosa. Kwa hiyo huoni kama wanafanya hili kosa kwa namna yao ambayo wao wanaijua ya kusingizia mpenzi?
Sasa ndio maana nikakwambiaje, yani sisi tunachoomba kwamba wao wawafanyie tu utaratibu kama nchi zingine, kwa sababu wale wenyewe walikuwa wanawasaidia baadhi ya watu. Kuna baadhi ya wengine hujue kuongea hawawezi.
Wewe unaendaga kule ni wewe mteja.
Na kingine mimi sawa, mimi mteja kwenda lazima niende, kwa nini siende?
Wewe ni mwathirika. Unajua kama nyie ni wale
Siku shemeji yako kasafiri utakosa kwenda.
Hamna.
Sasa lazima uende. Kwa hiyo ina maana vitu hivyo watakiwa wavifanye kama wenzetu, wawatengenezee mazingira na wao wapate kodi yao na maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo imekuuma sana mwanangu.
Imeuma kwani si.
Ni kitu kibaya kuwafungia kwa sababu mwamba na yeye ni mteja mzuri. Huyo mshikaji ni mteja mzuri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine serikali iangalie namna ya kurasimisha hiki kitu. Sasa sijui itakuwaje, lakini kwa sasa hivi sisi kama QTV Tanzania tunaungana na serikali kwamba kujiuza ni biashara haramu na hairuhusiwi kisheria. Ukikutwa kwenye dangulo, ndugu yangu, umeisha. Ila na nyewe wadada ambao mnawatoza wanaume zenu hela kipindi cha mvua, hamna tofauti na wale ambao wanajiuza, muache. Naitwa Karata, hii ni QTV Tanzania, usichokijua utakijua.
Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini? Mwaka gani? Rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua.
utakijua.
Utakijua.